Karibishe Jicho Pevu. Haya, asante sana ndugu zangu, nimeshukuru sana. Haya, naona leo watu wa Mombasa mmekuja kwa wingi sana na nashukuru. Watu wangu wa Likoni, nipeni mikono huko juu. Watu wangu wa Jomvu, watu wangu wa Mvita, Changamwe nawaona vizuri. Kisauni, asante sana Sheikh Omari. Nashukuru ndugu yangu. Nyumbani kwangu Nyali, nawaona watu wangu. Hivi leo tunkuja hapa ndugu zangu, nashukuru mmefika kwa wingi. Tunataka kusema ukweli kwa sababu twajua Mombasa tumeonewa sana. SGR yaenda, eh? Na tumeona kweli kwa macho yetu. Kwa sababu tujiulize, kama viongozi wa Mombasa wangekuwa hawajalala, korona isingeingia mjini. Ingefika Bonje pale Miritini pale, wangeizuia pale na isingeingia. Lakini leo hii Mombasa hakuna uongozi na lazima tuseme ukweli, ndivyo ama sivyo? Hivi leo bandari imeenda na mambo mengine pia yanaenda, na mimi mwenyewe nafanya uchunguzi na nitawaambia watu wa Mombasa bila kuwaogopa. Leo huyu mama hapa, Mama Asum, yeye ndo amejitoa muhanga, analisha watu wakati viongozi wanapewa mabilioni ya pesa na hakuna chochote wanachokifanya. Sisi tumejipanga ndugu yangu, na tunakwambia kwamba 2022 tumeanza chama chetu, na hicho chama lazima kiangalie masilahi ya bandari ndugu zanguni. Na chama chenyewe mpaka jina tumepata. Hicho chama tutakiita Jicho Bandari. Jicho Bandari, na kitaangalia masilahi, yani jicho pevu la bandari. Asanteni sana ndugu zangu, ni hayo. Haya, Mama Asu ndio uendelee.